Wananchi waweze kuenjoy huduma za hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli na deadline ni commitment ambayo tumeiweka ifikapo tarehe 30 mwezi huu kazi tutakuwa tumemaliza, mwezi wa 12 Disemba, tutakuwa sisi tumekwisha maliza.
Tarehe 30 Disemba. Jamani, hayo maneno nimesema mie, kasema yeye.
Kasema yeye.
Tarehe 30 Disemba.
Mwezi wa 12.
Sasa mimi naichukua hiyo ndio deadline yangu hiyo. Na ndio maelekezo yangu yatakuwa hivyo hivyo kwamba itakapofika tarehe 30 Disemba mradi huo umekamilika na wananchi wanatumia huduma za hapa. Sasa ole wake ifike tarehe 30 Disemba mradi haujakamilika. Maanake iko kitanzi umejitandika wewe mwenyewe, wala sijakusema mie. Amesema tarehe 30 Disemba.
Mwezi wa 12.
Ukishindwa kukamilisha tarehe 30 Disemba au mkishindwa kukamilisha, wote mtapata msukosuko ambao mnahusika. Tukubaliane tu hiyo tarehe 30 Disemba ndio deadline. Kwa sababu kwanza it is long overdue, yani umechelewa sana. Yani toka mwezi wa 6 2022, leo tunazungumza Novemba 25, tumeshachelewa sana. Kwa sasa tukubaliane hiyo tarehe yenu mpya tarehe 30 Disemba. Na mimi mwenyewe nitatuma watu wangu au nitakuja mimi mwenyewe. Kwa sasa mkubaliane tu kwamba bwana, ile tarehe tuliyoiweka ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu mradi ukamilike. Na kwa sababu umeme upo, kuna baadhi ya vitu vinavyoweza kufanyika usiku na mchana vifanyike. Kwa nani kasema kwamba hakuna kazi zinaweza kufanyika usiku? Sawa sawa. Sasa hivi nani kakalia documents? Ziko kwenu au ziko kwetu mkoani?
Bado ziko kwetu kwa sababu wametutengenezea control number, tumeshalipa.
Kwa hiyo
Sasa bado watu wa ardhi ukifika mkoani ndio.
Watu wa ardhi wa kwenu, sio Watu wa ardhi hapa si wapo?
Ndio wa kwetu.
Hapa hatujatembea naye mkuu,
Hatujatembea nao, lakini dasi huko hapa, mkurugenzi huko hapa. Yaani anakushinda vipi mtu uko kwenye ofisi yako wewe mwenyewe?
Mkuu tumelipokea, ngoja.
Kwa hiyo tusichukuliane poa. Hakikisheni tutakapokabidhi hapa tarehe 30 Disemba na hati ipatikane.
Sawa. Sawa.
Msaidizi wangu nafikiri unachukua notice hizo. Tarehe 30. Na ikija mkoani msije mkaniambia tabia za Kitanzania tuliipeleka mkoani. Iliyoenda mkoani na mnafanya follow up kuhakikisha watu wa mkoani nao pia wanafanyaje? Wanatekeleza wajibu wao. Watu wanafikiri wajibu wako unaisha tu kwa kuthrow the monkey at the other side. Unamchukua nyani unamrusha upande wa pili afu ndio imeisha. Unamrusha upande wa pili afu unamfuatilia hali mahindi ya watu. Ndio utaratibu wa uongozi ulivyo. Kwa hiyo tukubaliane hapa kimsingi, itakapofika tarehe 30 Disemba, bwana mkubwa amesema unalibeba na hati ipatikane. Anayekukwamisha uniambie. Aidha anakukwamisha hapa wilayani au anakukwamisha mkoani. Ukinyamaza kimya na hati haipo, mimi nakula sahani moja na wewe. Tukubaliane tu. Tumeelewana mzee? Kumekuwa na uzembe mwingi sana kwenye majengo ya serikali, hakuna hati. Matokeo yake watu wanavamia, wavamizi, alafu tunashindwa kuwatoa kwa sababu tayari unakuta mtu amedevelop naye amepata hati yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukubaliane, majengo haya yote ya serikali sasa tunayojenga yanakuwa na hati na hiyo hati inakuwa stored katika mamlaka zinazohusika. Tufanye kazi hizi tukiwa tunajua kwamba tunajijengea yaliyo mema kwa siku za baadaye huko, kwa sababu hii ni ibada. Tunajenga hospitali, tunajenga mashule, watu wakifaidika na wewe pia unapata thawabu, Mwenyezi Mungu anakuwa na radhi na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kusimamia, tena kusimamia kwa karibu na nguvu kubwa. Wanaotukwamisha tuwashughulikie, tusioneane haya. Nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani, na ndio madiwani katika madiwani tunaowahitaji ambao wanachangia pia shughuli za maendeleo. Sio diwani au mbunge kazi yake kuhamasisha watu wanakwamisha shughuli za maendeleo. Wakati wangu tumekubaliana kimsingi, diwani au mbunge anayekwamisha sisi hatutakuonea haya. Tutang'oana tu meno wenyewe kwa wenyewe. Na hatutajali wewe sijui Chama cha Mapinduzi sijui chama gani. Hapo tunataka kazi iendelee. Si ndio maneno yaliyokuwepo sasa? Kazi iendelee. Mama kule anaupiga mwingi na sisi huku tunaupiga mwingi. Hata kama watu wakisema wanakasirika na neno anaupiga mwingi, sisi tunasema tu mama anaupiga mwingi, tena anaupiga mwingi sana. Sawa sawa ndugu zangu.